Ndugu zangu, nimekuwa nikipiga kelele kuhusiana na JKT kuwa kama mjenzi mkuu wa nchi yetu. Hasa kama vile kuna watu hawanielewi, sio vibaya, inabidi tuwaeleweshe kwa sababu nahisi sio wengi wanaojua hichi kitu. Na hamuelewi kwa sababu kuna mfumo umetengenezwa ili msijue. Najua. Sasa kuna ndugu yangu anaitwa Emmanuel Ayubu ameniandikia komenti ndefu sana. Nikaona inabidi nitengeneze video niwaelezee watu wasiojua JKT ni nani. Ngoja nisome hii komenti alafu ndo nielezee. Ikiwa JKT ingekuwa inafanya kazi, basi leo watu wengi tungependa kujenga taifa letu. Ila sema JKT imefanywa kuwa ni mchongo, wale wenye nia ya dhati kujiunga na jeshi la kujenga taifa hawajafanikiwa kwa sababu hawakuwa na pesa ya kutoa ili waende jeshini. Leo jeshini kuna wajenga matumbo, ndio maana hakuna uzalendo. Kwanza ilipaswa kila Mtanzania kijana anayezaliwa Tanzania lazima apite JKT ndipo aendelee na maisha mengine. Lakini leo kwenda JKT mpaka umesoma ukafika kidato cha sita au cha nne. Sasa vipi kwa wale walioshindwa kuendelea na elimu kwa sababu ya uchumi mdogo wa familia? Hata wao walipaswa waende JKT kujazwa uzalendo. Leo jeshini wanaenda ili kupata ajira, lakini sio kwa sababu wanapenda kupigana na kulijenga taifa lao hata kwa gharama za uhai wao. Tukija kwenye wasomi wengi, wengi wanawaza kwenda kufanya kazi Ulaya na Marekani. Kwanza kabisa ndugu Emmanuel, nakushukuru sana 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 kwa hii comment yako. Ni comprehensive, yani imejitosheleza kila kitu, umeelezea kila kitu. Nimefurahi sana. Kwanza umezungumzia chimbuko la JKT. Safi kabisa. Kwa asiyejua kidogo tu turudi nyuma kidogo. Asili ya JKT, waasisi wa JKT ulikuwa ni mfumo wa kuwapa watu maarifa na uzalendo. Kwa sababu ukiwa na maarifa tu bila uzalendo ni hatari, unaweza ukaliuza taifa. Kwa hiyo waasisi wetu walikuwa na akili sana kwamba katika mchakato wa kuipata elimu mpaka form 4, ukishamaliza form 4 kabla hujaingia kwenye ajira unapita sehemu unajazwa uzalendo. Ndivyo JKT ilivyokuwa imetengenezwa. Narudi nyuma kwanza kwa sababu comment ya Emmanuel ina vitu vingi sana. Kwa hiyo JKT ilikuwa ni kama kachuo, sehemu miezi kadhaa tu unajazwa ile spirit ya uzalendo. Kwa uzalendo ilikuwa ni kitu unahubiriwa. Tuanze vizuri. Ni kama alikuwa kama mahubiri namna ya kuwa mzalendo. Sawa eh? Pia tunarudi nyuma huko huko, mfumo wa kupata elimu zamani ulikuwa lazima chuoni, shuleni, yani lazima mkutane sehemu ndio upate elimu unayoitaka. Yani kuyapata maarifa zamani lazima utoke nyumbani uende sehemu fulani ukayapate maarifa. Bado niko kwenye JKT ya zamani, sijaingia JKT ya kisasa. Kwa hiyo mnavyokutana sehemu mnapeana hayo maarifa, pia inabidi mpewe na uzalendo, mhubiriwe na uzalendo, kulipenda taifa lenu, kuwa waaminifu kwa taifa lenu, kwa faida yenu ya sasa na vizazi vijazo. Ndivyo JKT ya zamani ilivyokuwa. Sasa tuje kwenye dunia yetu ya sasa, ya sasa hivi. Je, unahitaji kutoka nyumbani uende sehemu ukapate maarifa? Toa, haipo. Kama unaamini ili upate elimu ya kukupa riziki, yani elimu ambayo unaweza ukaibadilisha ikakupa kipato, ikakupa riziki, mpaka utoke nyumbani uende sehemu inaitwa college, university, utakuwa una tofauti na mwazabi wa porini. Sikutukani, ila lazima nikufananishe na chaba wa kule porini. Ndugu zangu, hivi mnamsikilizaga Elon Musk? Mnafikiri Elon Musk huwa anaongeaga tu? Anasema kweli. Katika dunia ya sasa unachokitaka huhitaji college degree, university degree. Kwa sababu ili uishi tunahitaji riziki. Na riziki utaipata kwa kuuza ujuzi au kwa kufanya jambo fulani ambalo lina impact kwa jamii. Yaani tuangalie riziki inapatikanaje? Kwa kufanya jambo lenye impact kwa jamii, alafu jamii inakureward. Ndio mchakato wa kupata riziki kwenye dunia yetu ya sasa. Kama unalima, unalima kitu ambacho jamii inakitaka, unawapelekea jamii, jamii wanakureward. Ndivyo dunia ilivyo. Huhitaji kuonyesha degree, diploma, sijui nini, ili upate unachokitaka. Nani anafuatilia jinsi watu wanavyopoteza kazi kwenye Silicon Bay? Meta, nikisema Meta wengine hawajui, Facebook, Instagram, Google, watu wanavyopoteza kazi kisa AI. Hawa watu wanakwenda wapi? Nisimtoe mtu kwenye reli. Sasa mfumo wa kupata elimu umeshabadilika. Huhitaji kwenda darasani, huhitaji kwenda huko unakokwenda ili uipate elimu. Kuna watu wanaingiza multimillion na hawakwenda college wala university, wanatengeneza fedha za laana. Mimi ni shahidi, yani sio na kuhubiria kwa maneno, yani najua huo mchakato. Wanatengeneza fedha za laana, ujuzi wameupata huko mtandaoni, wanautumia na wanapata fedha nyingi sana. Kwa hiyo la kwanza, ndugu yangu Emmanuel, kupata elimu sasa hivi sio mpaka uende college, sio mpaka umalize form 6, form 4. Yaani ukishajua kusoma na kuandika na kuchokonoa hizi kompyuta, visual digital display na kuijua internet, umetoka. Kwa sababu internet manake ni dunia, na dunia manake ni watu bilioni 8, sijui bilioni 9 tunaelekea. Kwa ukishakutana na watu bilioni 9 unawatafuta wa kwako uwahudumie upate riziki. Sijui naelewa na unanielewa Emmanuel? Kwa hiyo swala la elimu na swala la kupata riziki, tutoke kwenye ule mfumo ambao waasisi wetu wa JKT waliuweka. Nadhani tumeshaelewana. Kwa hiyo mfumo wa elimu umeshabadilika. Unaweza ukaipata elimu pasipo kukutana na wao unaowawaza Bwana Emmanuel wa sijui maprofesa sijui manani. Yaani elimu unaipata elimu ni, mimi huwa kijiweni nawaambiaga marafiki zangu, elimu ni bure kwa dunia yetu ya sasa. Yaani mtu akiniambia elimu ni gharama, labda gharama la bando. Acha niseme ule ukweli. Elimu kwa sasa ni bure, gharama yake ni bando. Ndio maana mimi napiga kelele hata bando liwe bure kabisa. Na tutafika tu. Sasa Bwana Emmanuel, tuje kwenye swala la uzalendo sasa. Uzalendo hauhubiriwi kama zamani. Uzalendo ni lifestyle, ni maisha. Yaani ni mfumo wa maisha watu wanaoishi. Kwa hiyo wanakuwa na uchungu na nchi yao. Nitakupa mfano. Sio mfano, yani this is how it's going to be. Lazima iwe hivi. Tengeneza picha. Ardhi yetu tumeshainyang'anya CCM. Ardhi ni ya kwetu sasa. Kwa hiyo tuna jumuiya za KJKT kuanzia huku tunakoishi. Unajua mimi nimelelewa kwenye jumuiya. Alafu jumuiya zote najua zinavyoinyonya hii nchi kwa faida ya watu wako New York, Washington, Vatican. Najua ninavyoongea kwa hasira kwamba JKT lazima iwe juu ya kila mtu. Najua namna gani jumuiya za kidini na zisizo za kidini zinavyoinyonya hili taifa. Hata jumuiya za kikabila hazina faida. Traditional community hazina faida. Nimeshazichunguza. Tunahitaji JKT community. Kuna mtu aliniandikia comment akinipa kitu ambacho nilikuwa nakiwaza pia. Wewe rafiki yangu sijui alikuwa nchi gani, aliniambia kwamba Iran kuna ndani ya wiki kuna siku kama vile yani ni siku ya kijumuiya. Na ni kitu nilikuwa nakiwaza, tukishainyang'anya CCM nchi lazima tuwe na siku ya JKT. Mnakutana, yani kama vile tunavyoenda kanisani na misikitini, kuna hizo siku. Zile ni community meeting. Unapokwenda msikitini ile ni community meeting, wewe hujui. Unapokwenda kanisani ile ni community meeting. You are being radicalized. Unajazwa hizo itikadi. Ukitoka kanisani, shuleni ile ni community meeting pia. Kule una be polarized. Naelewa, yani naongea wenye akili kubwa watanielewa. Kwa lazima tuwe na siku moja ya wiki tunakutana katika hizi residential, tuna discuss maswala yetu ya tunakoishi. Hapo ni mpaka tuinyang'anye CCM nchi sasa. Maendeleo yetu, shule, elimu. Elimu lazima tupeane kwa mwavuli wa JKT. Tuwe na playground zetu. Watoto wanakutana wanacheza. Hawa watoto wa matajiri wanawaza ushoga ushoga tu. Wana elimu za Elon Musk. Lazima tuwe na playground, watoto wanakutana wanacheza. Kwa hiyo ndugu yangu, elimu tumeshajua kwamba elimu kuipata huhitaji hizo college degrees, kwenda sijui university. Unaweza ukaenda sijui, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kuna njia nyingi ya kupata elimu tofauti na zamani. Kwamba kuna wengine wanapata elimu zao wako ndani, kuna wengine mpaka waende VETA sawa, colleges, universities sawa. There is a bunch of ways to get education. Patriotism, uzalendo ni lifestyle, kwamba lazima tusimamie wale wanao run biashara katika mitaa yetu. Fungu la 10 wanatoa. Nimekwambia jumuiya ya JKT lazima iendeshwe kwa fungu la 10. JKT haitaingilia central government inavyopata hela yake. Lakini huko mbeleni lazima tuinyang'anye central government department nyingi sana, tuzisimamie sisi. Mfano Department ya ardhi lazima itoke kwa central government ije kwa JKT, na department ya elimu. Hizi department mbili quick fast lazima serikali kuu inyang'anywe. Na department nyingine ambayo inafuatilia tutainyang'anya serikali ni department ya afya. Hey, kwenye afya kuna biashara nyingi sana, mimi nazijua. Wewe kila siku tunaongeza brandi za dawa za mbu, hujui zinakuaje. Pharmacy zinaongezeka tu. Watu wanatangaza mpaka makanisani, Mungu amenibariki nimeongeza pharmacy nyingine. Kwa hiyo unafurahia sisi tunaumwa. Kizuri mimi nimesoma science. Kwa hiyo script ya kuongeza pharmacy mimi naijua. Kwa hiyo department ya ardhi, ardhi kwa kifupi si haiuzwi, ardhi itakuja kwetu. Department ya elimu, kwa sababu JKT lazima aframe elimu sahihi kwa Watanzania kulijenga taifa lao, na department ya afya tupunguze mrundikano wa dawa ambao unaujua unafanywa fanywaje. Sawa? Department ya miundombinu ya ujenzi lazima pia hiyo kwa JKT faster sana. Sasa ndugu yangu, kwenye swala la uzalendo, uzalendo ni maisha. Maji hatulipi kwa kutumia fungu la 10, itakuwa Watanzania nchi nzima maji hatulipi. Tunalipaje maji? Yaani, why should somebody pay for water? Kwa nini ulipie maji? Kama ulipie oxygen, kwa nini ulipie maji? Hizi mita za maji za kutoa Tanzania nzima, maji wa Tanzania tutalipia kwa kutumia fungu la 10 ambalo tutakuwa tuna, mtu ataniuliza fungu la 10 kivipi? Nimeshakwambia kama una nyumba yako wewe, yes, umeijenga kwenye ardhi ya Watanzania, unapangisha shilingi 5,000, ya kwako ni 4,500, 500 ni ya JKT. Kama una nyumba yako umepangisha dola 1,000, dola 100 ni ya JKT, dola 900 ni ya kwako. Hii lazima tuhubiriane. Hivi ndivyo JKT itagenerate mapato yake. JKT haitaingilia serikali kuu hata kidogo. Hii kodi ambayo JKT anaiokota sasa huku kwenye residential, wanagawana ofisi tatu: residential, regional na central. Nusu anachukua residential ofisi, nusu nyingine ni central na regional wanagawana. Kwa mfano 500, kama kodi ya nyumba sehemu fulani ni 5,000 kwa mwezi, fungu la 10 kwenye 5,000 ni shilingi ngapi? 500. Ile 500, 250 ni ya JKT residential, alafu 250 nyingine wanagawana JKT mkoa na JKT makao makuu. Yaani 150, 125 mkoa, 125 makao makuu. Huo ndio mgawano wa mapato kwa watu ambao wanafanya biashara mbalimbali kwenye ardhi ya Tanzania. Una nyumba yako umepangisha, una frame, biashara yote unayo run, sehemu unayoishi, master wa pale ni JKT residential leader. Na practically hao ni mabepari wetu, sio tunapiga kura. Residential leaders sio wa kupigia kura. Bepari wa hapa ni nani? Bakhresa. Unampa hiyo kazi kwa sababu auditor wa Bakhresa ni JKT mkoa au JKT makao makuu, hao ndio wanamuaudit. Ehe, umeokota, umeokota, umeokota. Hatuwapigii kura. Kila mtaa una bepari. Mtu atakuwa anajiuliza hizi fedha za nini? Tuna mitaa yetu maji yanatuama mwaka mzima. Alafu akina Bakhresa wa mtaani kwetu wanapita na magari yao tu. Hawana haja ya kurekebisha kwa sababu wakirekebisha si CCM haitaki. Sijui unaelewa? Hichi ni kipindi cha mvua. Kuna sehemu kuna madimbwi hayakauki mwezi huu wala mwezi ujao wala mwezi ujao. Dimbwi haliishi maji mwaka mzima. Alafu tunajaza brandi za dawa za mbu tu, hamuelewi. Uzalendo Bwana Emmanuel ni lifestyle. Kwa hiyo mtu ambaye hatoi fungu la 10 hela ya kununua dawa za kufanya fumigation inapatikana wapi? Kimsingi nilishasemaga tukishanyang'anya CCM nchi ardhi, JKT lazima, JKT locals lazima iwe na department tatu: idara ya elimu, idara ya maendeleo na idara ya usafi na afya, huku tunakoishi. Kwa hiyo haya mapato tunayokusanya huku mtaani yanahusika na fumigation, kutengeneza barabara zetu, yani kumaintain mazingira yetu. Fedha inapatikanaje? Na mtaa usiokuwa na pato kubwa unapata usaidizi wa mkoa na taifa. Sababu lazima, yani hivi mimi mbona hii hela naiona nyingi sana? Hasa katika huu muktadha wa jumuiya ya JKT na kukusanya mapato hivi, huo ndio uzalendo. Uzalendo ni lifestyle. Uzalendo sio mahubiri kama zamani tena. Sawa? Kwa lazima tupange specific day, tunakutana kwenye jumuiya zetu za KJKT, tuna discuss maendeleo yetu. Watoto wanakwenda shule, yani there should be no stress ya ada. Mtaani kwako una kina Gigimani tupu, wanaume zao wameshakimbiaga, watoto wale lazima waende shule. Pesa inapatikana wapi? Kwenye mfuko wetu.
Kama haitoshi, tutakwenda regional, tutakwenda, usijisahaulishe, lazima tuanzishe benki yetu ya JKT ambapo tutakopeshana kwa saini hii moja. Ukishakuwa una participate kwenye jumuiya za ki-JKT, ukitaka mkopo inakuwa unapata saini ya residential leader tu basi, kwa sababu anakujua. Yani ukipata saini tu ya Bakhresa wa mtaani kwako, bana, huyu na authorize apate mkopo wa milioni 3, ana uwezo wa kulipa. Yani hiyo imepita, si anakujua, si mnajuana, mnajuana kwenye vile vikao vyenu mnapokutana, mnapo discuss maendeleo yenu. Nawapa code ni namna gani kuna jumuiya zinainyonya hii nchi yetu. Kwa hiyo Bwana Emmanuel, swala la elimu sio mpaka colleges and universities sijui form 6 form 4, hapana. Kule ni njia mojawapo ya kupata elimu, lakini kuna sisi ambao elimu tunazipata mtandaoni na ni elimu kubwa kuliko hata hizo za colleges and universities and form 6 na form 4 huko. Yaani mtandaoni kuna elimu ambazo ni nuclear bomb na watu wanatengeneza mahela mengi. Sasa hawa watu tunawaintegrate vipi kwenye JKT? Kwa sababu basically hawa watu wanapata fedha wakiwa wanalindwa na Tanzania, wakiwa katika utulivu wa taifa linaloitwa Tanzania. So they must pay, they must contribute. Kwa hiyo Bwana Emmanuel, JKT ni Mtanzania yoyote aliyezaliwa ndani ya Tanzania, manake ana uraia wa Tanzania kwa kuzaliwa na wazazi ambao ni wa Tanzania, au ameupata Utanzania labda kwa kuandikishwa. Yaani ukishakuwa Mtanzania automatically wewe ni JKT, Jeshi la Kujenga Taifa la Tanzania. Ndani ya JKT ndo anatokaga JW kwenda kutulindia mipaka yetu. Ndani ya JKT ndo anatakiwa atoke madalali wetu sasa, ambao practically kwa sasa ndo wanaoirani nchi. Central government ni dalali, ndivyo alivyotengenezwa na mkoloni. Kwa hiyo bwana, yani bado na deal na Emmanuel. Bwana Emmanuel, kuipata elimu sasa hivi huhitaji hizo colleges. Wanaopita kwenye colleges, universities is okay, lakini kuna wengine wa njia zao. Kwa hiyo kwenye kulijenga taifa ndo mfumo tunaoutengeneza. Tunahitaji JKT ianze kufanya mchakato wa Tanzania kuanza kutafuta teknolojia. JKT kisha kuwa na fedha, lazima iwe na mfumo wa kutuma vijana kwenye mataifa mbalimbali kutafuta elimu na kuileta Tanzania, kutafuta teknolojia na kuileta Tanzania. Tunaweza tukaamua kila mwaka tunaanza kusafirisha watu 1,000 sehemu mbalimbali za dunia hii. Sisi tunakuwa tuna fedha 200 Marekani, 200 Urusi, 200 China, 200 Iran, 200 kwa kiduku. Kote huko tukajifunze wamefanikiwaje. 1,000 ni mfuko wa JKT. JKT lazima iwe the strongest ever. Lazima tuwe hata na secret society ambayo ni ya ku enforce tunachokitaka sisi. Decentralized but organized. Yes, lazima tuanze mchakato wa kulinyang'anya madalali nchi yetu. Lazima JKT awe anatengeneza mtaala wa kuwapa watu elimu sahihi kulijenga taifa lao. Kumbuka central government haijawahi kuwa na mtaala bora. Mtaala wa central government ni wa kutupumbaza na kutujaza demokrasia na uhuru wa kuabudu. Hiyo elimu mimi ninayo kwa kutumia somo mbaya kabisa linaloitwa civics na historia. Yaani kazi ya civics na historia ni kunyonya uzalendo na kukujaza vitu vya kusadikika. Kwa hiyo ndugu zanguni, unavyosikia neno JKT, Mtanzania yoyote aliyezaliwa Tanzania ambaye jukumu lake ni kuijenga Tanzania. Elimu ya kuijenga Tanzania utaipata kwa njia nyingi sana, mtandaoni, colleges, universities, kote utaipata. Swala linakuja, hii elimu yako inawafaidishaje wa Tanzania? Au umepata elimu ya kuwanyonya wa Tanzania? Kwenye jumuiya ya JKT ndio tutaua jumuiya zote ambazo lengo lake ni kuinyonya Tanzania. Jumuiya za kidini, jumuiya za kikabila na jumuiya sijui zinatoka sijui sayari gani zinajulikana. Kuna jumuiya nyingi sana sitaki kuzitaja, lakini ninavyosema kwamba JKT lazima iwe juu ya kila kitu, najua tutazizika jumuiya zote ambazo ziko kinyume na maendeleo ya Mtanzania. Swala la elimu kwa Tanzania ni jukumu la JKT. Alafu kingine nataka niwakumbushe Watanzania, tukishaipata ardhi kuna makundi matatu ambayo tunatakiwa tuyapiganie yaishi maisha bora, kwa sababu bila hayo makundi ya watu matatu kuishi maisha bora ni ngumu kulijenga taifa imara. Kuna watu wanaitwa walimu, awe wa shule ya msingi, awe colleges, awe yani, ukishakuwa wewe ni mwalimu tu lazima tukutunze kwa gharama yoyote. Yani uwe wa university, wa college, wa VETA, wa shule ya msingi, wa sekondari, lazima tukutunze. Kuna watu wanaitwa wanausalama, hawa lazima tuwatunze kwa gharama yoyote. Na kuna watu wanaitwa matabibu, madaktari, manesi, lazima tuwatunze kwa gharama yoyote ile.
Hawa watu hawatakiwi wawe wanahubiriwa swala la kwenda kufanya fanya biashara. Kuna hawa watu wanapendaga kuhubiri masuala ya biashara biashara mtandaoni, najisikiaga vibaya sana, siwapendi kabisa. Seriously speaking. Wacha kazi fanya biashara, wacha kazi fanya biashara. Hiyo ndio imeiua Marekani. Huyu mwalimu, mwanausalama na tabibu ama daktari, manesi watakuwa wanapata mshahara wao kwa central government huko, kwa sababu washadalaliwa dalaliwa, tunajua wanadalaliwa sana hawa. Wakija kwetu lazima tuhakikishe wana laptop bora na wana bando la bure mwezi mzima. Hivi ndivyo taifa imara linavyojengwa. Na wana sehemu nzuri ya kulala, hawana stress ya sehemu ya kulala, hawana stress ya chakula. Makundi hawa wao watu watatu hawa, walimu, nikisema walimu na maprofesa na kina nani, wote wote hao, mtu yote anayekupa elimu, anayekupa maarifa ni mwalimu. Wana usalama wetu, polisi, magereza, akina GW, wote hao lazima tuwatunze, plus matabibu. Haya ni watu watakiwa wawe na stress hapa kulala, stress ya bando, stress ya kompyuta. Katika dunia ya kisasa, kompyuta na bando ni kama oksijeni. Yaani kompyuta na bando is part and parcel of today's world we are living. Ni sehemu ya maisha yetu ya kuintegrate. Hatuishi kwenye dunia, hatuishi kwa Tanzania ya watu milioni 60, tunaishi kwenye dunia ambayo ni ndogo ya watu bilioni 8. Kwa hiyo hawa watu ni watu wa kuinteract. Wana usalama lazima wajue namna ya kupambana na hizo changamoto za mitandao na nini. Unajua masuala ya usalama ni complicated. Sasa hivi kuna hantavirus, lazima wauguzi wetu nao wajue ni kitu gani kimetokea hivyo, wanajiandaandaje. Kwenye walimu hapa ndo kabisa, kwa sababu mwalimu ndo amewatengeneza wote hawa kina wauguzi na kina wana usalama. So tunawatunzaje hawa watu? Kamshahara kale kale anachodalaliwa na central government, atoe bando, sijui kompyuta, sijui nini. Yaani hawa ni watu ambao tukishanyang'anya CCM ardhi lazima tuwatunze. Sasa hatuwezi kuwatunza katika mfumo wa kidalali. Yaani tukisha lazima tuwatambue, kwa sababu kwenye jumuiya tunazokwenda kuzianzisha tunajuana na taaluma zetu. Mimi ni winga wa mtandaoni, mimi ni winga wa Kariakoo, mimi ni mfagiaji. Lazima tujuane hivyo, tutunzane. Yaani barisa wako wa mtaa inabidi akujue kuliko hata mzazi wako, kwa sababu unapokuwa na tatizo la kifinance, yeye ndo anayekusaidia, sio babako na mamako, unless kama babako na mamako ni Elon Musk, kitu ambacho ni wachache kwa Tanzania. Niliwapa kile kisa changu, nilienda kutafuta TIN number, ilinitoka 300,000 literally, na aliyenisaidia mpaka naipata atakuja kuwathibitishia. Lakini katika mchakato, katika mfumo wa kijumuiya, labda ingenitoka 50,000 kwenye zile kamati zetu tatu, kamati ya maendeleo, kamati ya usafi na afya, kamati ya elimu. Hapa kwenye kamati ya maendeleo, si ndio huyu ningemchukua moja kwa bana, na shida ya tini, hebu nirekebishie. Kwa sababu katika mchakato mwenyekiti wa mtaa naye anaingia huko huko, ndio unapata hiyo TIN namba yenyewe. Yaani kuna viprocess nikaviangalia nikaona hii nchi yetu inabidi tuingie kwenye mfumo wa jumuiya. Tumekatwa vipande kama alivyosema mama yetu, tembo huwezi kumtafuna mzima, lazima mumcharange charange. Tumecharangwa sana, mimi naelewa mbona. Na kwenye hizo jumuiya za kuicharanga charanga hizi nchi, mbona mimi naishi humo? Kanisani za makabila kabila zote hizi za kuua hizi. Jumuiya za kikabila, jumuiya za makanisa, za kidini za kuua kabisa hizi. Tunakuwa na jumuiya moja kubwa. Kwa sababu kama JKT itakuwa na banki, ndio inaua kabisa hizi jumuiya nyingine za kishenzi shenzi. Huwezi kwenda kwenye jumuiya ambayo haiwezi kukupa mkopo wa milioni 10, milioni 5. Lakini unajua kabisa nikiwa kwenye jumuiya, nikihudhuria kwenye jumuiya ya JKT, mkopo ni rahisi kupata. Risk ndio center of gravity ya vitu vyote. Kumbuka hilo. Kwa hiyo Bana Emmanuel, kwa kifupi kabisa, kuipata elimu sasa hivi sio mpaka colleges wala universities. Kuna njia nyingi za kupata elimu. Kinachofuata ni muundo wa kizalendo ambao ni lifestyle. Katika dunia ya leo, uzalendo sio mahubiri, uzalendo ni mfumo wa maisha tutakaotengeneza. Nikiwa na mkopo wa milioni 5, JKT inanikopesha. Kwa nini usiwe mwaminifu kuipigania JKT? Na ukaidharau hizo jumuiya zenu za kikabila hizo na hizo jumuiya zenu za kidini. Mtoto wangu popote nitakapokuwepo anakwenda shule, JKT imekava. Masuala ya miundombinu yetu JKT, fumigation na mazingira safi, mazingira yetu yako safi JKT. Kwa nini usiwe mzalendo? Elimu sasa kuipata ni rahisi, sio kama zamani. Na katika kizazi chetu cha sasa, uzalendo sio mahubiri, uzalendo ni mfumo wa maisha. Nadhani wengi mmenielewa. Na JKT ni nani? JKT ni Mtanzania yoyote aliyezaliwa Tanzania ambaye jukumu lake ni kuijenga nchi yake. Lazima jumuiya ya KJKT izike jumuiya zote zilizo Tanzania ambazo lengo La hizo jumuiya ni kuinyonya Tanzania, ni kuwanyonya Watanzania. Jumuiya zote za kidini zinainyonya hii nchi. Jumuiya zote za kikabila hazina faida kwa Tanzania. Jumuiya nyingine za kishetani shetani mnazijua hazina faida kwa nchi. JKT should be above everything. Nadhani mmenielewa Tanzania. Tuelimike, tusiwe wasomi.